Kwanza namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii tena kufika Misri vizuri salama salimini. Nasema asante na pia tuseme asante kwa afya njema. Nasema kwamba timu yetu ya taifa, Taifa Star, itabaki kuwa juu na itabaki kileleni. Mungu aweze kuitia nguvu na wachezaji wetu wapate kuwa na nguvu. Yaani nasema msiogope, kila kitu kinawezekana kwa yeye. Mungu atie nguvu sana na mtabaki kuwa juu na mtabaki kileleni, juu mawinguni.
Ukweli ni kwamba tunawaheshimu. Ni moja ya timu kubwa kabisa Afrika. Senegal, ukizungumzia mpira wa Afrika huwezi kuwakosa Senegal. Lakini haina maana ya kwamba tutaenda kiwanjani na kuwaangalia wao wafanye wanachokitaka. Kwa sisi tumejiandaa, na ndio maana kuna maandalizi. Tumejiandaa kwa ajili ya kwenda kupambana nao na kuhakikisha kwamba tunajitahidi. Huwezi kupeleka jina lako kwenye hizo timu ambazo tunazizungumzia, mfano wa Senegal, kama hujapambana na timu kama hizo. Ni lazima uhakikishe kwamba wanapata challenge ya timu kubwa kama hizo ili kulisogeza jina la nchi yako katika maeneo kama ambayo tunayataka. Kwa hiyo timu imejiandaa vizuri. Tunafahamu Senegal wana timu nzuri, wana wachezaji wakubwa wengi ambao most of the people wanakaa weekend wanawaangalia. Lakini haina maana kwamba tutaenda na tuache wao watufunge. Kabla ya filimbi ya mwisho nafikiri kila timu ina chance.
I think we have worked very hard in all aspects. We have been able to, from physical aspect to the tactical aspect and to the technical aspect of the game. We have done that, and tomorrow we are playing a big game against Senegalese team. But of course, we are ready, we are prepared to play against one of the best team in Africa, full of talent in the team, individually and collectively. But the most important thing for us tomorrow is to be prepared psychologically, from psychological point of view, from mental point of view, and from tactical point of view, to be able to manage the game and achieve the positive result that we want. Hopefully tomorrow we'll be at the best frame of mind to be able to compete with the Senegalese team. And I think the players are ready and the players are aware of how important is the AFCON for them. And I hope tomorrow they will be in a position to play.